Israel imethibitisha kufanya mashambulizi dhidi ya meli za kivita za Syria ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuondosha mali za kijeshi nchini humo baada ya kuanguka kwa utawala wa Assad. Katika taarifa yake ya jeshi la ulinzi wa Israel IDF limesema meli zake zilishambulia bandari ya Al-Baida na Latakia Jumatatu usiku ambapo meli 15 zilitia nanga. Lakini pia habari zinasema kuwa video zinazoonyesha milipuko katika bandari ya Latakia, huku picha nyingine za video zikionyesha uharibifu mkubwa wa meli na sehemu za bandari. IDF pia imesema ndege zake za kivita zimefanya mashambulizi zaidi ya 350 ya anga katika maeneo mbalimbali nchini Syria, wakati yakihamishia vikosi vyao ardhini katika eneo la mpakani kati ya Syria na milima ya Golani inayokaliwa na Israel. Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria lenye makao yake makuu nchini Uingereza lilisema kuwa limerekodi zaidi ya mashambulizi 310 yaliyofanywa na kundi la IDF tangu serikali ya Syria ilipopinduliwa na waasi siku ya Jumapili. Katika taarifa, waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisema IDF inalenga kuharibu uwezo wa kimkakati ambao unatishia taifa la Israel.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.